Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, afya njema, na hasa kwa zawadi ya wito huu mtakatifu wa daraja takatifu la upadre alilonikirimia mimi mtumishi wake pamoja na mapadri wenzangu siku ya jana, pasipo mastahili yetu, bali ni kwa huruma na msamaha wake. Kwa kweli katika safari ya upadre nimegundua mambo mengi, nimejifunza mambo mengi, lakini nilijifunza kutoka kwa ile safari ya Kristo alipokuwa akisafiri ili atukomboe, yaani safari ya njia ya msalaba. Utaanza safari, utahukumiwa, utabebeshwa msalaba, lazima ubebe. Utaanguka, lazima uinuke. Na hata watakusukuma, lazima uinuke. Utasulubiwa, utakufa msalabani, lakini lazima ufufuke. Yaani ni safari ambayo ilikuwa ina milima na mabonde, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua aliyotutendea. Ndio maana tunamshukuru sana kwa kutustahilisha sisi ambao hatukustahili katika matakatifu haya, sisi ambao ni vyombo vya udongo, ambao tumepewa hazina iliyokuu na takatifu. Pia napenda kumshukuru Mama Bikira Maria, hasa Malkia wa Rozari Takatifu, msimamizi wa parokia hii, ambaye amekuwa akiniombea, amenibeba, na kwa sala zake nimestahilishwa. Kwa sala zake mwanae Bwana wetu Yesu Kristo ameyapokea maombi yangu ya mimi kutaka kumtumikia yeye siku zote za maisha yangu. Pia napenda kumshukuru, ingawa yupo Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kunipatia daraja hii takatifu ya upadre. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa mito na baba paroko wa parokia hii ya Chunya, ambaye alinipokea na kunipeleka seminarini na kunishauri na kunijenga katika hatua mbalimbali hadi leo hii nafikia hatua hii ya kuwa padre Mkatoliki. Mfikishie salamu zangu. Pia kwa namna ya pekee napenda kumshukuru baba aliyenihubiria katika misa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Baba Xaveri Mafwimbo, ambaye ni paroko wa Cathedral, yani kanisa kuu. Baba, nasema asante sana, nashukuru sana kwa yale ambayo umenihimiza na kwa hata historia ambazo umenikumbusha. Naomba tumpigie makofi huyu baba. Nikisema katika safari ya wito niongelee juu ya historia ya mapito, siwezi nikaacha kwanza kumtaja huyu Baba Xaveri Mwafwimbo ambaye nilikaa naye wakati ule niko Lupa, na hata alipokuwa yuko mbali, lakini bado aliendelea kunitia moyo na kuniombea yeye kama padre. Baba, nakushukuru sana, nami naahidi ndawaombea wengine kama ulivyoniombea mimi. Pia napenda kuwashukuru mapadre wazawa, yaani Baba Mpigauzi pamoja na Baba Jacob Machibya, ambao wao wamekuwa kama ni kioo, wamekuwa kama ni kioo cha matumaini. Yaani sisi tukiwa hapa tukiwaangalia tunaona kwamba na sisi siku moja tutafika, tutakuwa mapadre kama wao. Mababa na makaka, asanteni sana. Pia napenda kuwashukuru mapadre waliowahi kuhudumu parokia hii ya Chunya. Kwanza kabisa katika safari yangu ya wito nilipoanza, kwa kweli baba, nilianza kwa kwenda seminari ndogo ile mwaka 2000 na alinipeleka hapa Bamdeba. Tumsifu Yesu Kristo.
Alinipeleka Baba Edwin Mdeba ambaye leo mtoto wa mdogo wake naye jana amepata daraja takatifu la upadre. Elisha, simama wapungie mikono kidogo. Baba Mdeba ndio aliyenipeleka seminari ndogo, alinibeba hapa akanipeleka Makongolosi, nikafanya mtihani, nikawa miongoni mwa walioteuliwa kusoma seminari ndogo, na baadaye nilipomaliza form 4, kwa kweli nilikata tamaa, wito uliisha. Lakini nikiwa Bukoba, Father Edwin Mdeba nilishangaa, sijui nyie mlivyomzoea, ila alikuwa ananipigia simu. Ananipigia simu siku moja moja, alikuwa ananitumia 10,000, ananitumia kiasi fulani. Kwa kweli sikujua anataka kuniambia nini, lakini nilionja upendo wake kule ambako aliko anauguzwa. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, natambua sana mchango wake. Pia mapadri wengine waliofuata, yani Padri Evodius Siwingwa marehemu, baadaye Padri Silvester Mwirwa pamoja na Padre Bangu ambao walihudumu hapa, na sasa Baba Paroko Mwampamba aliyekuwa ametanguliwa na Padri Polepole, na wenyewe nawashukuru sana. Pia nawashukuru watawa ambao ni wazawa wa parokia hii ya Chunya. Mama zangu ambao ni wazawa wa parokia ya Chunya, popote mlipo naomba msimame. Tuwapigie makofi na vigelegele. Mama zangu wamekuwa wakinitia moyo na wakiniombea kwa sala zao katika safari yangu. Nawashukuru sana mama zangu, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Sister Selina Mwanandi. Naomba mama usimame. Nasema hivyo kwa sababu nilipokuwa pale parokiani Ivwanga, yeye na yeye alikuwa anafanya utume kule shuleni, na mara nyingi alikuwa akija kunitia moyo. Mimi kwa kweli uso wangu sio wa kutabasamu sana mara nyingi. Kwa mara nyingi alikuwa anahisi labda nina huzuni. Alikuwa anakuja ananitia moyo. Tukitoka kwenye ibada, Baba Shemasi, tunakuombea. Nikawa najisikia niko Ivwanga, niko nyumbani. Kwa maneno yake mawili tu. Hakuongea maneno mengi. Ni maneno mawili. Baba Shemasi, tunakuombea. Nashukuru sana mama kwa uwepo wako pale Ivwanga. Pia nawashukuru masista watawa wote wa jimbo kuu hili la Mbeya, yani masista wa Malkia wa Mitume, masista wa Passionisti, masista wa ndugu wadogo wa Francisco, ambapo ni mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu, afu hujasimama simama bwana. Asante, mpigeni makofi. Alikuja kuandika barua ya kujiunga na shirika, mimi nikiwa frateri, Father Mdeba akaniambia niiandike. Nilivyomwandikia nikashangaa akapata usista kabla mimi sijapata upadri. Kwa akawa ananitania dogo, nikamwambia mimi nilikuandikia barua bwana. Basi nashukuru sana mdogo wangu. Pia napenda kumshukuru Sister Juliana Tadei Mandasha kwa namna ya pekee. Naomba usimame dadangu. Sister, huyu ni sister wa shirika la mama wa yatima. Nilipokuwa nasoma Segerea, katika kile kidogo ambacho wanachunya mlikuwa mnanipa, nilikuwa napenda kwenda kutembelea hao wanalea watoto yatima. Nilikuwa napenda sana kuongea ongea nao na nini. Basi huyu ametumwa na mwakilishi wa mama mkuu wa hilo shirika lao. Naomba ufikishe salamu zangu huko shirikani kwenu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na awabariki masista na shirika lenu. Asante sana dada. Wako jimbo kuu la Dar es jimbo kuu la jimbo jipya la Bagamoyo saizi Mbweni. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu ambao walinizaa. Mama yangu ambaye yuko hapa. Mama, hebu simama basi, je kupunga mkono wewe. Nakupenda sana. Pia napenda kumshukuru marehemu baba yangu Pius Cosmas Kato. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nadhani baba anaweza akawa pia alichangia mimi kuupenda upadre. Kuna biskuti fulani zinaitwa Marie, za mviringo. Alikuwa akitoka safarini huko kuimba imba kwaya, alikuwa analeta. Zamani tulikuwa tunakaa kwenye nyumba hapo zilizobomoka, na nilikuwa naitwa Madiru zamani. Ila Petro ni la siku hizi. Kwa hiyo mnaweza mkaniita tu Faza Madiru, mnaruhusiwa. Sasa alipokuwa akiniletea hizo biskuti, kwa kweli mimi nilikuwa nikiona kina Father Christian Mkoma wanavyokomunisha kanisa lile la zamani, na mimi rafiki zangu akina Romanus Mangasila walikuwa wapati biskuti bila kupiga magoti na kuambia mwili wa Kristo. Romanus tulikuwa tunamuita Yoyo, ameshindwa kuja, anaumwa nadhani. Aliniambia juzi. Kwa hiyo nikawa natamani hivyo hivyo kwamba sasa nilikuwa nawalisha watu biskuti kwa kuambia mwili wa Kristo. Labda siku moja Mungu mwenyewe akipenda, sio mimi nikipenda. Mungu akipenda ndakuja kuwakomunisha watu mwili wa Kristo, Yesu halisi katika maumbo ya mkate na divai. Hivyo namshukuru sana baba yangu. Hata tulipokuwa wadogo, nadhani ni sala zake. Nilipokuwa mdogo, kwa nakuja alikuwa anapenda sana kupaka rangi huku juni. Na kuna picha nimeiona juzi. Kwa anapopaka kule kanisani kule, mimi nilikuwa naangalia naona hili kanisa ni refu sana. Nikawa sema siku moja likikamilika, kwa sababu ilikuwa bado halijawa kama hivi. Basi leo tunasali humu kuzuri, lakini ametangulia mbele ya haki. Namshukuru huko popote alipo, na nadhani ananiombea, sababu nilitamani siku moja yeye akiwa anapiga kinanda hapo, mimi niwe naadhimisha misa takatifu hapa. Lakini yeye huko mbinguni Mungu anaijua sala yake na anaijua sadaka yake. Na hata nilivyozaliwa Petro alikuwa anapenda kuniita mwamba. Tumsifu Yesu Kristo. Pia napenda kumshukuru pacha ya baba yangu. Baba simama basi wakuone. Huyu ndio pacha wa baba. Na hakika huyu ni baba yangu ambaye toka baba amefariki mwaka 2005 hadi mwaka 2009 alinilea. Ndio nikiwa nakaa naye baba huyu nilipata sakramenti mbili za muhimu. Yaani sakramenti ya komunio ya kwanza na kipaimara katika ile parokia Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe. Asante sana baba, Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie afya njema. Pia napenda kumshukuru babangu wa ubatizo. Babangu wa ubatizo, safari hii ya upadri inaonekana kama vile inatuzeesha. Watu wengine wanaonaga mimi ni mzee kuliko baba wa ubatizo. Baba wa ubatizo, babangu Filipo Mwambene. Simama wapungie wanachunya mkono, wanakufahamu. Huyu ndio babangu aliyenisimamia ubatizo katika kanisa lile pale. Baba, ninakushukuru sana. Tumesafiri pamoja hadi leo hii. Hata kipindi hicho niko Dar es Salaam kwa baba hapo, alikuwa anakuja kunitembelea na kunitia moyo sana. Baba, nakushukuru sana. Pia kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru wajomba zangu ambao wengine wamekuja humu kanisani, wale wa ukoo wa Mwasongole. Nimemwona mjomba Dani, nimemwona mjomba Charles. Wajomba, simameni mwapungie wa Kristo mikono. Asante. Kwa kweli mimi nashuhudia wazi kwamba mimi nimekulia ujombani. Nimekulia ujombani. Na kwa bibi yangu ni pale tu nyuma. Kwa hiyo nimekulia hapa. Nawashukuru sana wajomba zangu kwa kuniunga mkono. Ingawa ninyi si Wakatoliki, lakini mmeonesha sadaka kubwa sana katika kunitia moyo. Naona shangazi Bayoya anatabasamu. Nimtambulishe shangazi yangu sasa. Shangazi Bayoya, simama basi. Huyu shangazi ndio mdogo wa baba kwanza kabisa Chunya wakati wanafika. Lakini shangazi yangu Nyamwiza ambaye ni mdogo wa baba yangu anawafuata mapacha, yuko hapa mbele yetu. Shangazi, simama wapungie watu mikono. Naye pia namshukuru. Mtanivumilia kidogo jamani, sina siku nyingine ya kuwatambulisha. Ni leo tu ndo nimeipata, sina nyingine kabisa. Basi kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru marafiki zangu. Wa kwanza ni mashemasi ambao ni marafiki zangu wa kwanza. Tumesafiri nao toka tunaanza malezi, tunaenda huku tunaanguka, lakini hatuchoki kusimama. Kwanza kabisa nipende kumtambulisha Shemasi Kevin Pesa Mbili. Baba simama. Pia niwatambulishe mashemasi Enrico Mwamwezi na Benjamin Kachwele Nyanda. Hawa ni ndugu zangu, marafiki zangu. Hasa ndugu yangu Pesa Mbili, yeye tumesoma naye Mbalizi Seminari. Tulikuwa tunapanda kipindi kile wamegoma, tumesafiri, yani tunajua tumetoka wapi. Mimi siwezi sema sana, ila mimi najua, mimi naendelea kukuombea. Pia natoa shukrani zangu kwa wanachunya wote. Yaani kwanza kamati ya upadilisho, waamini ambao mmejitoa hari na mali. Mimi toka naanza seminari, yani seminari kuu, sijawahi kuwa na mfadhili binafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Sijawahi kuwa na mfadhili binafsi ambaye ndasema huyu ndio mfadhili wangu. Lakini nishawahi kuwa na wafadhili wengi. Wanachunya walinipa 50 50 zao, walinipa shilingi 100 100 zao, walinipa 200 200 zao bila kubagua mzee, maskini, kijana, watu wa rika zote, watu wa jinsia zote, watu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru sana yani wanachunya wote katika usawa tuliopewa katika ubatizo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Kwenye marafiki zangu sikumaliza. Huyu mwandishi wa Jugo Media tulikuwa tunatumikia naye zamani huyu. Peter Kisoki. Wapungie watu mikono ndugu yangu. Tumekuwa naye kwenye utumishi wa hapa altareni. Basi yeye naye kwa karama yake anamtumikia Mungu katika uandishi wa habari. Na huenda asingekuwa mwandishi wa habari leo tusingeonekana Jugo Media, wala wasingetuona huko Dar es Salaam. Na mimi nashangaa, nina bahati ya kipekee kwa sababu hata sikumuomba, lakini amekuja. Kaka, nashukuru sana kwa upendo wako, Mungu akubariki. Kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru Wanaivwanga. Popote mlipo naomba msimame. Msikae, simameni hivyo hivyo. Mimi nataka niwashukuru ninyi mkiwa mmesimama. Tumeona hapa watoto wa kipapa wamekuja toka Ivwanga. Sikujua kama watakuja, wameomba wazazi wao 1 2 3. Pia watumishi waliotumikia misa ya leo sio wote wazaliwa wa shule. Ni watoto wa Ivwanga ndio kwa naenda nao vigangoni kule Ivwanga. Tunaongozana kama siku hiyo tuna baiskeli, tunapanda kwenye baiskeli. Kama siku hiyo ni kwa miguu, vigango vyetu uzuri Ivwanga sio mbali, viko vigango vitatu tu. Tunaenda huko huko. Lakini watoto hao wamenionyesha upendo mkubwa sana. Watoto asanteni, chao. Pia napenda kuwashukuru wana Ivwanga, yani ambao kuna vijana, kuna wanakwaya. Mimi nimeshangaa sana. Kabla sijaondoka Ivwanga wiki iliyopita nilienda kwa fundi kushona begi langu. Sasa nikakuta kitenge hiki walichokivaa. Nikasema kitenge hiki kizuri mshonaji, naomba ni mimi ikiwezekana sijawahi kuvaa shati la kitenge. Nianze kufikiria kushona shati la kitenge. Akaniambia kitenge cha Chunya hiki. Mimi nikakaa kimya na kweli leo wamekivaa. Yaani wamenionyesha ni parokia ndogo lakini ni parokia kubwa pia. Ni wadogo kwa eneo lakini wakubwa kwa upendo. Walinipokea jinsi nilivyo, waliyakubali mapungufu yangu, lakini walichokitaka kwangu ni huduma za kishemasi nilizopewa na Mungu kupitia kanisa, na walizipokea, walizifurahia, na leo hii wamekuja Wanaivwanga. Asanteni sana. Tusipoonana tena tutaonana mbinguni huko. Asante. Samani. Wewe. Samani, naomba Wanaivwanga tena simameni, kuna kitu nilikisahau. Mamangu, naomba uangalie Wanaivwanga. Hawa ndio wamenilea na familia yangu, waangalieni hawa. Hawa ndio wameniombea, wamenichunga na leo wameniheshimisha. Kitendo cha wao kuja Chunya kimenitia moyo katika safari, katika utumishi. Wanaivwanga, mnaukumbuka ule wimbo wetu? Wanaivwanga ntamanyile, Wanaivwanga ntamanyile, nalolela, nalolela pepana, nalolela, nalolela pepana. Asanteni sana. Wanaivwanga, waangalieni, muangalie kama kawaida yetu, muangalie jirani yako, mwambie usisahau kutabasamu.
Wanachunya sasa waigeni, mwambie jirani yako usisahau kutabasamu. Mwambie tena Kristo sharti atawale. Ndugu zangu, upendo wetu ujengwe katika Kristo. Nawashukuru sana wanajumuiya yangu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambao mlikuwa nami mkaniombea, na jumuiya yenu sasa imepata padre. Muombee jumuiya zingine, Mwenyezi Mungu ainue watu kutoka Chunya watakaopenda wito wake mtakatifu na kupenda kumsaidia Kristo kubeba msalaba wake kama alivyofanya Simoni wa Kirene. Hivyo nawashukuru watu wote wenye mapenzi mema ambao wametuombea, ambao wametusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Ambao mmetusamehe na ambao hata tulipowakosea bado mlitupenda. Ninyi ni watu wake Bwana, kundi linaloongozwa na mkono wake. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.